Yeah.
Bwana, zaidi ni kiasi gani cha pesa kwenye mpira cha kwanza kabisa kukipata kikubwa? Ilikuwa shilingi ngapi?
Mambo hata kunigombanisha na raia ndugu yangu.
Eh? Ah, si
Cha kwenye maharage
cha kati kati cha Azam.
au
Najua hicho huwezi kukitaja hicho.
na kuona unavyotaka kunipeleka sipo.
Eh? Hicho najua huwezi kukitaja baba.
Cha nini sasa ni hapo niseme?
Hicho cha kwanza ni cha kwanza kile level fulani vya katikati ya mpira ile kabla hujafika huku juu.
Bwana. Bwana nishasahau. Nimesahau.
Ndogo kabisa.
Ndogo si ndio hiyo nimekwambia 10,000. Kwenye mechi maharage unaenda unapewa 10,000. Unachukua unaweka au yeah, ni hiyo 10,000.
Ngoma inakuwa inaisha. Ushawahi kupata mchumba kwa ajili ya football?
Ah, hapana. Hapana.
Haijawahi kutokea yani mtu akamwambia bwana, au ilikuwa sio vitu vyako kipindi unajitafuta?
Haijawahi. Hapana, mimi ni kipindi nacheza hizo kama hizo maharage, mimi nikimaliza mechi ninachukua vitu vyangu kwa sababu sio kwangu. Dandia gari langu kama labda nimekuja na pikipiki, na dandia pikipiki narudi zangu nyumbani. Yaani ni hivyo. Maana mimi nikienda nacheza mechi, labda kama nikiwa nimeenda na ndio hivyo sometimes na rafiki zangu. Ya maana unajua kuna wengine wao ni watu mtu akimaliza ataka akae sehemu story na kwa maana labda unakuta wewe umekaa tu, lakini yaani unajikuta uelewi labda mambo ya pale, ni wewe huyu kaongea hichi, huyu akatoa kitu, unajua zile ni kuna ile shamrasha. Lakini nikishamaliza tu mimi nadandia zangu gari narudi zangu nyumbani. Maana nilikuwa sio mtu wa kusema labda nitachukua labda si mwanamke au labda na wala sio hata ninapocheza uwanjani sijui mtu sijui usiniumizie, hakuna hizo.
Ya ile kwa hamna usiniulize.
Hakuna hizo. Mimi nikimaliza hata nimeondoka ya.
Bwana, nataka kusikia kutoka kwako nje ya football. Ni tukio gani ambalo either umepigwa au umeshawahi kumpiga mtu kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano?
Hata la mwanao tu ambalo ukikaa unasema kweli hawa watu unajiuliza kama Mario hawa ni watu wa Mungu kweli?
Yaani tukio lolote.
Chana sisi bana. Ambalo yani ukikaa mwenyewe unasema da yule mtu bwana.
Sasa ujue vitu kama hivyo yani ukinishtukiza kama sasa kuanza sasa kurudisha nini memory, matukio mengi tu yametokea sasa, lakini sasa nikisema ni chuzi ambalo litakuwa siwezi nikachuzi lolote bwana, tupo kwenye kamera, mengine hayafai kuongea.
Una kumbukumbu baba. Lolote. Ambalo mimi si nataka ambalo linafaa kaka. Kuna kitu nataka kupata kutoka kwako.
Bwana
Au ndo mtu wa matukio kaka. Ambaye alileta ubunifu.
oya bwana, mimi nalimwaga bwana.
Ambaye alileta ubunifu.
Bwana, nakumbuka ilikuwa mwaka 2020.
2020.
2020 kipindi kile imetokea corona.
Mlikuwa wawili.
Umeelewa? Mbona sijasema shamba. Umekanda nini? Umeona bwana? Huyo jamaa bwana, kipindi cha corona hicho.
2020.
Unajua ile watu mnajitafuta, hamna sehemu kwenda kukusanyika nini. Kwa maana pale ikawa kwa sababu tupo nchi za watu.
Kwa timu ya taifa?
Hapana, ilikuwa ndio ile kipindi kile tunacheza Misri. Mimi niko mkoa wangu, yeye alikuwa mkoa wake. Kwa hiyo sasa kwa maana ilivyotokea zile corona ikawa sasa kila timu na maana zikawa zimestop kila kitu. Kwa sasa mimi nipo hoteli. Nafanyaje mimi? Sina ninachojua hata kimoja kule. Bana hapa mimi nafanyaje? Kwa nikakumbuka Himid yupo Cairo. Sasa ngoja nimpigie, nikampigia. Bana nikamuelezea situation nzuri, akaniambia sasa basi kama huko kuna mazingira kama basi kama vipi bora usogee huko, na tunajua kama vile sehemu mkiwa mpo wote pamoja, na maana mambo mengine pia yanaendelea. Kweli nikamwambia basi poa, kwa maana mimi nikachukua usafiri nikaingia Cairo. Sasa ikawa sasa tunakula nini?
Wawili hapo.
Tunaishi vipi sasa hapa tunaelewa. Kweli basi zikawa zinakuja idea, hamna anayejua kupika.
Ni wote wawili?
Yule mshikaji ndo hamna kitu.
Kwa hiyo ulikuwa unawaza kama ulikuwa na
Yaani at least mimi naweza hata nikachemsha chai tukanywa ikaeleweka. Yule jamaa ukimpata hiyo chai yenyewe anaunguza. Yule kwa hamna kitu kabisa. Umeona bwana? Bana da, ikafika kipindi sasa ndo tushakula kula hivi vitu vingine tunatoa hivyo hivyo tunakula. So unajua sometimes binadamu unatokea tu unakuwa una hamu tu ya kula kitu fulani, basi bwana hamna tu bana, bana ikaja idea bana leo tutoe chapati.
Umekimisi nyumbani.
Bana shehe, mtihani ndo kaanza hapo.
Hiyo chapati alikuwa
Ukuwepo babu. Ukuwepo.
mpishi alikuwa nani?
Ngoja sasa mbona umebonyeza next?
Eh.
Kwa sasa anapika nani?
Mm.
Ndo hapo sasa bana kama huo mchele tu hapa eka eka. Chapati kaka.
Mm.
Poa poa, tunafanyaje? Jamaa kaja na watu tuingie YouTube bana.
Mwingie YouTube. Ah ah. Pige chapati.
Bana tupike chapati kufuata maelekezo ya YouTube.
Mm.
Kweli. Unga uko wapi? Umeletwa unga kwenye bakuli. Tunaangalia sasa YouTube. Mara sijui maji, sijui uchemshe ya moto, unatia unakanda ile ngano, sijui mafuta, sijui unajua tunafuata ule utaratibu, sijui chumvi, sijui kama sukari nini nini, sidhani kama sukari iwepo, sijui chumvi, yani hivyo vitu kama. Kwa ndo ile kukanda kukanda ile kweli mzee. Kila ulivyokandwa ile kweli umechanganyika umechanganyika mpaka mwisho wa hatua bwana bwana hapa fresh fresh. Kweli mzee ta. Amekata yale madonge madonge. Kweli mzee ta. Toka hapo ndo ile stage sasa ndo ile watu wamekanda ile, haya sasa ichomwe. Chomaji nani bana? Himidi.
Bwana Himidi.
Choma bana zile chapati kweli kazichoma mzee tata. Kumaliza she. Chapati bora ile muda ule ule imetoka kwenye jiko.
Ya moto.
Bana ukiacha hata dakika mbili chapati ukichukua hivyo kikupiga nayo kichwani na kupasua.
Kwamba ilikuwa ngumu.
Vibaya.
Sasa
Nikamwambia shehe, hii umechanganya hii ilikuwa umepikia na unga ngano au simenti ndugu yangu?
kwamba YouTube ilikuwa na msaada wewe.
Sijajua, sijaelewa. Kwa hiyo nikaona kumbe mapishi ya YouTube bwana shehe sio mchongo.
Mm.
Bora mtu akushike ukae naye jikoni akuelekeze moja moja. Lakini sio ndio eti ukakae bana YouTube unakaa unafuatilia, basi ndio hivyo. Kwa maana mwisho wa siku ni kitu ambacho baada ya pale unakuwa unajisikia kucheka, lakini kwa maana tukikaa sometimes kama hivi nakumbusha, naambia bana ndugu yangu sana nakumbuka ulipikaga chapati za nini za tiles tunazi kwa sababu ya nini?
Ukikumbuka Mm.
Maana chapati ulikuwa ukiacha hata dakika mbili tu ukienda ukirudi.
Shughuli imeisha.
Ukichukua tu ukikupiga nayo kichwani unaweza ukapasuka.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo. Mingine labda ilikuwa unajua kitu kioja kufanya.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa sasa imefika sisi kwa sababu saloni hamwendi, mnanyoaje, minywele ndio ishakuwa miguu. Kwa hiyo tununue mashine sasa.
Mm.
Muda sasa mimi ndo namkata yeye panki.
Nani bwana Himidi?
Sasa si unajua nanyoa hivi. Sasa kichwa naona nimekipunyua hapo.
Wewe yeye alikuwa hajashtuka basi.
Yes kaka anajiona jioni, mimi ndo namuona huku nikiangalia kichwa.
Mm. Ngoma umeharibu.
Oa bana naona hapa nishari ungesema hapo kama ndo mwenye akijiona hivi naweza tukagomba. Kwa hiyo mimi namnyoa lakini kicheko kimeniuma.
Kwa hiyo ulifanyaje?
Bana hamna, mwisho wa siku ikabidi zikwangue nywele zote nimwachie na upara.
Ah. Eh. Na hakukuuliza kwa nini?
Maisha yakaenda.
Hakushtuka mpaka kesho.
Hamna, hamna. Hamna, lakini mwisho wa siku sasa ndio nywele yani kuzitoa zote tuzitoe upara, vitu vya kawaida kwa tukakwangue.
Eh. Ndio kuna muda tulimuona na style fulani hivi.
Upara tu basi.
Ile kutoka kwako.
Maisha ya lockdown hivi, so poa.
Eh.
Unajifunza vingi. Kama hivyo mwisho wa siku inabaki history tu basi maisha yanaendelea ya.
Hivi kuna kauli ambazo watu wanazungumza wachezaji wakicheza nje ya Tanzania, hasa nchi za Uarabuni. Kuna mnakutana changamoto hizo ambazo zimekuwa zikizungumzwa za kuna namna watu kama wanawanyanyapaa, kwa namna fulani wanawachukulia poa sana.
Ukienda nchi za watu.
Eh.
Sijui kwa sababu mimi sijawahi kukutana nacho hicho kitu, kwa sababu wengi walikuwa wanaongea lugha ya kwao. Ni sasa na mtu ambaye anatoka nchi ya huko akija hapa sisi tukamuongelea sio maneno yale ya kimtaani. Kwa maana kuna maneno mimi naweza nikayaongea nikamuongelea labda mfano let's say nani labda Kitambala labda naweza tukasema anasikia Kiswahili kwa sababu tunajua watu wa
Jephte Kitambala. Na kuna maneno ukiongea Kinondoni baba asikie.
amna hizo IT hizo hawezi kuzipata na wala siwezi kumuongelea. Labda tuchukulie mfano nani, labda Yoro, sababu sio yani ya kwa maana kuna vitu sisi tukiongea hawezi kuelewa.
Ni mbali sana.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo labda na sisi pia tulivyokuwa tukienda huko labda na ambao wapo huko, ina maana kama sijui, ila mimi kwa upande wangu sijawahi kukutana na hizo, lakini nilikuja kuelewa baada ya kutoka labda kumbe walikuwa wanaongelea hivi, lakini haikuwa maneno ya ubaguzi. Kwa hiyo ilikuwa ni watu tunaishi nao fresh tu.